Somo letu la leo linaitwa mafanikio, success. Mwambie jirani yako mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Nilipookoka, I was very young sana, lakini nilipenda sana maisha mazuri. Lakini kwa nikienda fellowship walikuwa wazungumzi kwa habari ya mafanikio. Siku moja nikamuuliza mpendwa mmoja, nikamwambia mbona hatuombi kwa habari ya mafanikio? Akasema mafanikio ni injili ya mataifa. Wangapi washawahi kusikia hiyo? Kanisani ukiulizwa kitu usinyoshe mkono kama mtu mwenye dhambi. Relax, nyosha mkono wako juu. Wangapi washawahi kusikia kwamba injili ya mafanikio ni ya mataifa? Nyosha tu mkono wako juu. Kwa hii kitu ilinitesa sana, kwa sababu ndani ya moyo wangu napenda vitu ambavyo ni high standard. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa ikifika saa ya kuomba prayer point ya namna hiyo, inabidi niombe ndani kwa ndani. Lakini sasa hard time inakuja siku ambayo wanasema leo tunaomba maombi ya mapatano. Sababu mkiomba maombi ya mapatano hautakiwi kutoka nje ya kile ambacho mnakubaliana kwa kiomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini after a while nikaja kugundua mafanikio ni kitu cha kiroho na ni kitu ambacho lazima kishikiliwe na madhabahu fulani. Mwambie jirani yako, mafanikio ni kitu cha kiroho na lazima kishikiliwe na madhabahu. Kwa sababu tafsiri ya mafanikio ni kufikia malengo. Mwambie jirani yako, mafanikio ni kufikia malengo. Mafanikio ni kufikia malengo yanayobainishwa na muhusika. And I will show you spiritually kwa nini mafanikio ni madhabahu. Lazima ihusishwe na madhabahu. Mafanikio ni kufikia malengo. Sasa haya malengo ambayo yanapofanikiwa na mtu, yanampa mtu hadhi, yanampa mtu heshima, na yanaweza akamtengenezea paka kuwa na chawa. Na nikaja kugundua pia hata issue ya chawa imeandikwa kwenye Biblia. Can I show you? Chawa imeandikwa kwenye nini? Kwa sababu measurement ya mafanikio, kipimo cha mafanikio ni pale watu wanapoona vitu vya thamani vikitendeka, vikizaliwa kwenye maisha yako. Na dunia ina tabia ya kumfuata mtu wa namna hiyo. Dunia ina tabia ya kumfuata mtu wa namna hiyo. If you have zero, watafuata busara na hekima. But if you have something, ukiwa una vitu, watakuja kufuata vitu. Sasa unaniambiaje kwamba Mafanikio hayatakiwi kuwa sehemu ya maisha yetu. Ndio maana nikwambia hata chawa wako kwenye Biblia. Let me read for you Wathesalonike wa pili. Hata chawa wako wapi? Si siku hizi kuna msemo unasema huyu chawa fulani mpambe, sio? Haya. Kwa tafsiri ya chawa, chawa ana shughuli ya kufanya. Na wana influence kubwa sana. Chawa wana ushawishi mkubwa. Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 11 mpaka wa 12.
Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu,
Watu wako kwenu waendao bila
hawana shughuli zao wenyewe,
hawana shughuli zao,
lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine.
Wanajishughulisha na mambo.
Basi twawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo, watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe.
Nimekwambia mafanikio ni kufanikisha nini? Malengo, sio? Nikasema dunia inathamini mtu ambaye ana kitu au ana vitu. Bwana Yesu asifiwe. Dunia inathamini aliye na kitu, Bwana Yesu asifiwe, au aliye na vitu. Kwa hiyo dunia iko very busy ku identify watu gani waliofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kuna watu ambao hawana shughuli za kufanya, wanaitwa machawa. Ili waweze kusurvive ni lazima wampraise mwingine, lazima wamsifie. Sasa hauwezi kusifiwa kama hauja. Na kusudi la Mungu ni watu wote wafanyaje? Wafanikiwe. Ndio anasema kwenye Wathesalonike 3:11. Maana tuwasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hauwezi ukazungukwa na watu kama haujafika kwenye point ya wewe kutimiza malengo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mafanikio ni kitu ambacho lazima kiunganishwe na madhabahu. Mafanikio ni kitu ambacho kinabadilisha hadhi ya mtu, kinabadilisha jina la mtu. Nisomee kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 8.
Bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana.
Soma kwa Kiingereza, this book of law.
This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night, that you may observe to do according to all that is written in it. For then you will make your way prosperous, and then you will have good success.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kitabu hiki cha Torati, maana cha sheria, kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Kisiondoke kwenye kinywa, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana yake haya ni maelekezo yanayohusiana na sheria, kwamba sheria hizi za Torati zisiondoke kwenye kinywa.
Lakini ili kitu kitamke kwenye kinywa ni lazima kiwe kipo kimehifadhiwa katika eneo linaloitwa moyo au nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukatafakari kitu ambacho hakiko ndani, na akili haiwezi kabeba kitu ambacho hakiko ndani ya moyo. Alisema upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha utastawi sana. Hapa nazungumza kwa habari ya prosperity. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nazungumza kwa habari ya success, kustawi. Kwa sababu mtu yoyote anayefanikiwa ni lazima astawi. Sasa hauwezi ukastawi nje ya kile ambacho kinatoka kwenye kinywa chako. Nikakupa mfano, nilikuwa naenda fellowship. Tulichokuwa tunakizungumza fellowship, when it comes kwenye issue ya mafanikio, kustawi, tulikuwa hatutoi kipaumbele. Tulikuwa hatutoi kipaumbele. Kwa mnajikuta mle ndani watu wote mna uniform. Yani maisha yenu yote yana uniform inaolingana. Yani maisha yenu yote yana uniform. Kama mko kwenye level ya vidudu kwenye mafanikio, wote mnakuwa mmevaa uniform za nini? Vidudu. Sababu wanafunzi wa vidudu hata walimu wakitoaga sare za shule hamna siku modify, wanatoa oversize ili ya kuwe nayo. Si wote tumesoma jamani. Ilikuwa mimi nimeanza kuchonga kaptula yangu ya shule darasa la 4. Ikiletwa napeleka kwa fundi. Aimodoe, aiweke iwe isiwe bwanga. Lakini before, Bwana Yesu asifiwe, ni unapewa kitu kwa ajili ya muda mrefu, sio ubora, ili uishi nacho kwa muda mrefu. Kwa hiyo mnajikuta wote mmevaa a certain kind of the uniform, kwa sababu mna speak the same language. Duniani it is very hard kukaa na mtu ambaye ukazungukwa na watu wote mnazungumza lugha moja. Mbinguni mtaenda, lakini kabla ya kuwa live there kwenye destination ya mwisho wa mbinguni kuna maisha hapa. Praise the Lord. Kwa mafanikio lazima atamkwe, na siku zote hakuna mtu anaweza akatamka kitu ambacho hakiko ndani ya moyo wake. Sasa moyo wa mtu au nafsi ya mtu inategemea imeunganishwa kwenye madhabahu ipi ambayo neno hili success, kustawi and prosperity waliliachilia. Sababu mafanikio ni kufanikishwa katika njia, na malengo yoyote ambayo mtu anakuwa nayo lazima yapitishwe katika njia. Mafanikio ni kufanikishwa katika njia. Ndio maana hauwezi uka experience mafanikio kama hauna shughuli ya kufanya. Ndio maana nilikusomea kwenye Thesalonike, watu wote ambao hawana shughuli za kufanya, kwa kitabu cha Thesalonike wanaambiwa ni lazima wakashughulike na shughuli zao ili waweze kula chakula chao wenyewe. Kwa sababu shida ya chawa, anachozungumza hakitoki ndani ya moyo. Anachozungumza kina mpriest aliye naye ili aweze kusurvive. Kwa hiyo huyu anaishi chawa, anaishi maisha ya mkopo, haishi maisha yake, ila anaishi katika njia yake ya kufanikishwa. Huyu mtu anaishi katika njia yake, na hakuna victory, hakuna ushindi ulio mkubwa duniani kama ukaishi katika njia yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo prosperity is not a sin.
Sababu ni the God promise, ni ahadi ya Mungu kutufanikisha katika njia. Mwambie jirani yako, ni ahadi ya Mungu kufanikisha katika njia yako. Kwa hiyo kama mafanikio ni kufanikishwa katika njia na kustawi ni success, ni matokeo ya mtu kufanikishwa katika njia. Kwa hiyo ili mtu ashughulikiwe asiweze kustawi, eneo ambalo atakutana nalo resistance kubwa, pingamizi kubwa atakayokutana nayo, na kuuliza sasa, ni katika kufanikishwa kwenye njia au katika kustawi? Eti upande huu nimeuliza hivi, kama mafanikio yanapelekea mtu kustawi, eneo ambalo lina vurugu nyingi linakuwa wapi? Kwenye so are we in agreement? Eneo kubwa linakuwa kwenye njia. Kwa hiyo mtu anapokuuliza mbona wewe haustawi, utamjibu vurugu iko wapi? Na ukiwa unaomba kustawi utaanzia kushughulika na wapi? Jipigie makofi kwa kunielewa. Lakini kuna sheria ya asili ya Mungu ambayo ni lazima imfanikishe mtu katika njia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama kufanikiwa kinahusisha moyo, maana yake ili mtu aweze kufanikiwa ni lazima ndani yake pawepo na kipimo cha uchaji wa Mungu ili aweze kufanikiwa. Kusoma kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa 12.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 22 mstari wa 12. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtende neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee.
Ibrahim Mungu anampa maelekezo, anamwambia aende akamtolee sadaka. Ukisoma sura yote utaona anamwambia nenda ukamtolee nini? Sadaka. Alafu Ibrahim anapofika kule juu, anapita katika ngazi za kimadhabahu. Anapita kwenye uwanda wa nje, anaingia kwenye uwanda wa ndani, anaingia patakatifu. Kuna mahali anafika na waacha wafanyakazi wake wote, alafu anaondoka na mwanae, alafu anaenda paka patakatifu patakatifu. Alichokuwa anakipeleka Ibrahim, alikuwa anaipeleka sadaka ya moto. Sadaka ya moto, au kwa lugha nyingine sadaka ya kuteketeza, ni sadaka ya kujitolea kile kilicho bora na kilicho sawa madhabahuni mwa Mungu. Hii sadaka ya kuteketeza ni sadaka ambayo ukisoma kwenye Old Testament utaona kila waliokuwa wanaikabidhi lazima kuna moto wali experience kwenye madhabahu. Lazima kuna moto, lazima kuna ishara ya moto iliyotokea katika madhabahu. Ibrahim anapoenda kukabidhi mtoto madhabahuni, anapomwandaa Isaka kumkabidhi, alafu Mungu anampa the best alternative, anampa njia mbadala mbele yake. Alafu Mungu anamwambia Ibrahim, sasa najua ndani yako kuna uchaji. Maana yake Mungu anamwambia Ibrahim, nilichokuwa nataka nikufanikishe katika njia zako Ibrahim, na ili nikufanikishe katika njia zako, na ili niwafanikishe watakaokuja badala yako, ili niwafanikishe watakaokuja badala yako, ni lazima ilikuwa uje kwenye altar, uje patakatifu patakatifu, mahali pa faraga yangu, mahali nilipopaweka wakfu kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo Ibrahim, nafsi yako umeileta katika ibada. Kwa hiyo kama nafsi yako umeileta katika ibada, na huyu ni mwanao umemleta kwa ajili ya sadaka ya kuteketeza. Kwa hiyo Ibrahim, sikiliza, from today, wewe na watu wako wote nitawafanikisha katika njia zenu zote mtakazoziendea. Kwa hiyo thamani ya Ibrahim katika ile sadaka ilikuwepo katika obedience, katika utii. Lakini thamani ya ile sadaka kwa Ibrahim ilikuwepo katika nguvu ya ibada. Hakuna mafanikio kama hakuna ibada iliyokwisha tangulizwa na wahusika. Mwambie jirani yako nilichokisema. Sasa hebu mueleweshe mimi nilichokizungumza. Mgeukie mwambie jirani yeye. Hapa tunazungumza kwa habari ya kustawi, sio? Lakini ili ustawi lazima ufanikiwe. Sawa? Hebu mueleweshe nilichokisema. Siku moja nilikuwa ibadani, sasa sikusikia pointi vizuri. Nikamwambia jirani, hebu niambie jirani, akaniambia ile 500,000 si nitalipa wiki ijayo. Nikajua yuko kanisani lakini anawaza nini? Madeni. Kwa napokuambia mwambie mwenzako nilivyosema, I want that point is stick. Sikiliza. Maombi hayafanyagi kazi kama nafsi ya mtu haijaelewa chochote. Nirudie tena. Hakuna any results utakayopata kama nafsi yako haijaelewa chochote. Lakini usifikiri unafundishwa mafanikio hapa, madhabahu ya nyumbani kwenu ukakubali. Ibrahim ana dare, anathubutu. Ukisoma chini Mungu anamwambiaje katika kubariki?
Mstari wa 13.
Hapo tuliposoma, mstari 20 na ngapi unaofuata? Katika kubariki na kubariki. Hebu soma.
Mstari wa 17, 17. Katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Mstari wa 18, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim alitii sheria. Sheria ipi? Ya ibada. Ibada ni nini? Ibada ni hali ya moyo, nafsi kutoa heshima ya kuamini, ya imani, kuwa na hakika, kuamini, kuwa na pendo na kuwa na tumaini katika yule anayemwendea. Kwa Ibrahim alipoenda kutoa sadaka ya moto, sadaka ya kuteketeza, moyo wake ulibeba imani hakika, moyo wake ulibeba tumaini, moyo wake ulibeba pendo.
Source yoyote ya mafanikio is from the heart. Source yoyote ya mafanikio, sababu kufanikishwa na Mungu katika njia yako ni wewe kufikia yale malengo ambayo Mungu anakuwa ameset, ameyaweka kwa ajili yako. Ndio maana kwenye Yeremia anasema 29:11, ninajua mawazo nayowazia ninyi. Maana yake Mungu ana malengo na sisi. Haya malengo hayashushi katika vitu. Malengo Mungu hushusha ndani ya nafsi ya mhusika. Nafsi ya mtu ikishapokea hayo malengo sasa, ndipo yule mtu kupitia nafsi yake anafanya maamuzi. Ndio yule mtu kupitia nafsi yake anakuwa na utayari wa kwenda kwenye njia. Nirudie tena. Nirudie tena. Hakuna mafanikio nje ya ibada yoyote iliyowahi kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mafanikio nje ya ibada yoyote. Password ya mafanikio ni ibada. Ibrahim ambaye tunamsadiki ya kwamba ni baba wa imani kwenye maisha yetu ya kiroho, ambaye paka tunaombaga baraka za Ibrahim ziwe juu yetu. Huyu Ibrahim, mafanikio katika njia yake yote aliyoiendea yalifungwa katika madhabahu, na katika madhabahu palifungwa kupitia sadaka ya moto, sadaka ya kuteketeza. Ni sadaka ambayo ilikuwa mhusika anaitoa kwa Mungu, na ni sadaka ambayo wanaita ilikuwa ni sadaka isiyokuwa na mawaa. Ibrahim anapopanda katika chumba chake cha moyo, anapoenda madhabahuni patakatifu patakatifu, alikuwa na kundi la wafanyakazi wake, lakini aliwaacha akapanda yeye na mtoto wake. Unafikiri kwa nini Isaka alipata nguvu ya kufukua vile visima? Kwa nini Isaka alipata nguvu ya kufukua vile visima? Si alienda kuchimbua wakafukia, lakini mwisho wa siku si alifanikiwa? Akufanikiwa Isaka kwenye njia yake, na maandiko yanasema akastawi. Nitafutie hiyo scripture. Siku zote madhabahu ya Mungu ikihusika kwenye kukufanikisha, hautakuja kudhulumiwa chochote kwenye maisha yako. Ukiona unadhulumiwa, jua registration yako ya mafanikio haiko sawa. Mwambie jirani yako unachosema. Yaani mwambie kwa lugha nyingine, usajili wako hauko sawa. Huyu Ibrahim, Mungu alichomtamkia kwenye altar. Ndio maana utakuta kuna watu wengine kwenye maisha yao waguse kwenye vitu vyote, lakini sio kwenye ibada ya kile wanachokiamini. Yaani vuruga vya kwao vyote, lakini sio ibada. Sisi aya wengine wewe, yani wewe vingine usivivuruge, vuruga tu ibada zao. And I okay with that. You are a big loser in this world. You are a big loser, I'm telling you. You are a big loser. Ukiruhusu chochote kiharibu ibada yako na Mungu, maana yake umeruhusu usajili wako wa Mungu kukufanikisha katika njia zako uwe wa ovyo. Maisha ya kufanikishwa na Mungu, it has to be under influence of worship. Hata miungu wanaweka influence kwa watu ambao wamesadiki kwao katika kufanikiwa. Na mbaya zaidi, hebu nisomee kwanza hiyo kabla sijazungumza haya yaliyojaa kwenye moyo wangu. Nisomee.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 26 mstari wa 22.
Mwanzo 26 mstari wa 22. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akaliita jina lake Rehobothi. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi.
Okay. Huyu ni Isaka. Ibrahimu hayupo tena. Sawa, Ibrahimu hayupo. Ibrahimu hayupo tena, ila madhabahu aliyoiendea Ibrahimu akakabidhi sadaka ya moto. Madhabahu bado inaishi. Isaka anaenda nchi mbali, anaenda kutafuta. Kila anachofanya anakutana na vita. Msoma nyuma vita alizokuwa anakutana nazo.
Mstari wa 17. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahim babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahim. Naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita baba yake. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina ya kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Mstari wa 23. Akachimba huko, akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania.
Bwana Yesu asifiwe. Alienda akachimba. Alienda akachimba, vurugu ikatokea. Akaenda kwingine akachimba, vurugu zikatokea. Akaenda kingine akachimba, maji yakatokea. Watu wengi ambao usajili wao mafanikio na shida ni atafanya kitu, atashambuliwa, ataanguka, atainuka, ashapoteza mwelekeo katika njia. Okay. Isaka anachimba, wafanyakazi kwa wafanyakazi wanavurugana, lakini yeye apotezi mwelekeo. Usajili wa mafanikio ukiwa hauko sawa, kupoteza mwelekeo ni very easy. Kutoka katika njia kuu ni rahisi sana, kwa sababu ili mtu afanikiwe lazima apite kwenye njia, na ili mtu apite katika njia lazima pawepo na mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, ili mtu afanikiwe aweze kustawi lazima apite kwenye njia. Ili apite kwenye njia lazima pawepo na mwelekeo. Lazima macho yaone mwelekeo. Usajili wa mafanikio ukiwa na shida na mtu katika madhabahu, ni ngumu mtu kuendelea na kile ambacho alikionea mwanga mwanzoni. Kama mwanga wa mafanikio yako yako kwenye karanga, mbona kesho kutwa tena unakuja na kilimo cha matikiti maji? Kama mwanga mtu mmoja alikuja nimshauri, akaniambia hii kampuni inawasha sana kwenye moyo wangu, hapa nitatoboa. Na mimi nikamwambia kutoboa kwako, tumie neno gani? Kustawi kwako hakupo kwenye kampuni, kuko katika ajira. Ila kampuni unaweza ukawa nayo na weka watu, lakini mahali ambako kuna njia yako ya kufanikiwa ustawi ni hapa. Baada ya muda akalizaini. Baada ya muda akalizaini.
Kanisani sasa. Akaja, mchungaji, nishatoka kazini, sasa niko full time. Nikamwambia unajua risk ya kuwa mtu wa kuzurura alafu mshahara mstukizeni? Sababu aliyejiajiri ni mzururaji, mshahara wake ni mstukizeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani survival yako ipo katika kujishughulisha katika wingi. Lakini ukiajiliwa una uhakika wa kuokota maokoto mwisho wa mwezi. Akaniambia nao niko free. Nikamwambia kila la heri. Nikamwambia una uhakika? Baada ya muda hata gari akashindwa kulihudumia, anahangaika tu mafaili yake. Nikamwambia katafute ajira. Katafute nini? Huyu alivurugwa katika njia, akapoteza mwelekeo katika njia. Na ili ufanikiwe na kustawi lazima ukae katika njia. Lakini kinachoratibu vitu vyote ni madhabahu. Ndio maana hauwezi mtu yoyote anayefanikiwa ni lazima pawepo na madhabahu ambayo imemhold. Lazima pawepo na madhabahu ambayo imemshikilia, ambayo imemsajili kwa ajili ya mafanikio yake. Muulize jirani yako, wewe umesajiliwa wapi? Wewe umesajiliwa wapi? Ofisini kwako wenyewe tu wanapataga shida, wajui kwamba wewe ni muamini sio muamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. For mimi mke wangu amenifundisha kitu. Ikifikaga saa 7 mpaka saa 8 simpigii simu akiwa kazini. Najua huu ni muda wake, yuko kazini, lakini anaingia kwenye kuabudu, kwenye kuomba. Kwa hiyo I won't disturb her. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naomba na mtu mmoja yuko Saudi Arabia. Alinipa testimony ya ajabu sana. Akaniambia kila ikifika muda wa lunch time anaenda washroom. Akienda washroom, wakati wengine wanajitawaza wakaenda wakafanya ibada zao, yeye anajibana kwenye choo, anaweka headphones, anaanza kusikiliza ibada. Kwa anachagua ibada katika kipengele ambacho hakitamchukua zaidi ya 1 hour and a half. Alafu akimaliza anarudi kazini. Kwa sababu nature haimruhusu, lakini anatafuta a room. Na akasema toka nilipoanza kuinua ibada nimejikuta tu out from nowhere mshahara unaongezeka. Out from nowhere nimetuma hela nyumbani nimejenga. Out from nowhere. You cannot experience something katika wewe, katika prosperity and success, kama hakuna link kati ya moyo wako na ibada. Ngoja nikuoneshe hii vurugu hapa. Sasa ili Isaka apite, alihitajika Ibrahimu aende wapi? Kwenye madhabahu. Madhabahu inambeba Ibrahimu na kizazi chake chote. Na mimi nakuuliza sasa, katika nyumba yenu walikaa wakajadili kwamba kuna kufanikiwa? Na walipokaa wakajadili kwamba kuna kufanikiwa, walikimbilia wapi? Walikimbilia wapi? Walikimbilia wapi? Walikimbilia wapi? Muulize jirani yako, wewe kwenu walikimbilia wapi? Muulize, wewe kwenu walikimbilia wapi? Wewe muulize, wewe kwenu walikimbilia wapi? Nilipoelewa hii kitu long way back, niliamua kwenda kijijini kwetu katika senta kuu tatu ambazo ilisadikika babu na babu waliishi. Alafu nikaangalia ardhi ya kule, nikaangalia maisha ya kule, alafu nikaanza kutafuta majina ya kule. Je, hivi yako yaliyoingia katika maisha yako yaliyoingia katika historia yoyote ya nchi? Baada ya hapo nikaanza toba kwenye malango ya kile kijiji. Baada ya hapo nikafanya mkutano wa Injili. Baada ya hapo nikaondoka.
Nilipotoka huko, kuna mwangaza nilianza kuona ndani ya moyo wangu. Siku zote kabla ya kuvuka mahali ni lazima uone ndani ya moyo wako. Kila unachokiona ndani ya moyo kina nguvu sana, sababu ndicho unachokitamka na ndicho ambacho kinabadilisha njia kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Na kuhakikishia, zikapita baadhi ya regime katika nchi hii, ikaja regime nyingine katika kule jimbo linalotoka mimi, tukapata waziri wa sehemu very sensitive kwenye nchi hii. Kwa hiyo kwangu mimi nikaona kwanza waziri akapatikanika, alafu wilaya mpya ikaundwa. Unapita kijijini kwetu kwa mbele. Kwangu mimi nikakumbuka way back nilienda kijijini. Kwa kwangu mimi ni ishara ya kwamba kuna kitu cha kimafanikio kimezaliwa katika kijiji au katika ile wilaya na katika lile jimbo nalotoka. Nawaambiaga leo mimi nikiwa rais, kitu cha kwanza serikali itakayofanya lazima iende kijijini kwetu kwanza ikabadilishe mazingira. Itaenda kubadilisha sababu gani? I'm the president. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima wanijengee kitu ambacho kitaacha legacy. Alafu ndo kashangaa mimi nikaja kuwa rais. Haiwezekani nikawa natamka kila siku kwenye mifano. Sinaumba. Sinaumba. Kaa vizuri na mimi. Sinatamka humu ndani. Leo si 2000 na ngapi hii? Leo 2000 na ngapi? Mwingine amenitia moyo, naambia na iwe hivyo. Yamkini katika nchi hii anatakiwa siku moja miaka ijayo akae mcha Mungu mmoja kwenye nafasi atakayeitwa president. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana nasema hauwezi ukatofautisha mafanikio na madhabahu ya mtu anakotoka. Kwa sababu mafanikio ni tendo la kiibada. Ni lazima moyo wa mtu uwe unasomeka kwenye madhabahu fulani. Nisomee Wafalme wa Pili 17:17.
Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 17 mstari wa 17. Wakawapitisha watoto wao waume na wake motoni, wakapiga ramli, wakafanya uchawi, wakajiuza nafsi zao wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, hata kumkasirisha.
Okay, nakupa mfano huu. Kuna siku nilikuwa naomba na mtu mmoja. Huyu mtu babu yake alichukuliwa na baba yake. Huyu mtu ni mtu mzima. Babu yake katika kizazi chao fulani alichukuliwa na baba yake. Na huyo babu alikuwa ni chief, lakini alikuwa anataka mafanikio. Kwa hiyo alipomchukua mjukuu akamwagizia akasema, huyu mjukuu nampa jina langu, lakini huyu ndio afae. Kwa hiyo akampeleka kwenye madhabahu. Alipompeleka kwenye madhabahu, yule mjukuu alipoenda naye alimlisisha nafasi ya kichifu, lakini hakuishia kumlisisha nafasi ya kichifu, akatumia hiki kinachoitwa star, nyota, akaichukua nyota ya yule mjukuu wake akaiweka kwenye kiti chake cha kichifu. Kwa hiyo kile kizazi kinapokuja, kila mwenye nguvu kwenye kile kizazi anapofanikiwa lazima afilisike. Kila mwenye nguvu, na akifilisika hakai zaidi ya miaka 3 anakufa. Na akifa lazima ainuke mwingine tena baada ya miaka 3 naye afariki. Na wakati namwambia wanasema ni ile siku tu yule mwingine akiwa taarifa ikitoka amekufa, wanapozika tu, wanapofukia tu, yule mwingine anaanza kuumwa hapo hapo. Alafu wote nini? Kansa. Ya nini? Ya damu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Hapa Wafalme wa Pili 17 Wanazungumza kwa habari ya watoto wa kike na wa kiume kupitishwa katika moto. Wanaposema kupitishwa katika moto, maana yake ni kukabidhiwa katika madhabahu kwa njia ya ibada. Sadaka inapoachiliwa kwenye madhabahu ni saini ya ibada. Hakuna ibada kama hakuna sadaka. Hakuna ibada kama hakuna sadaka. Na sadaka ndio inafunga mioyo ya wahusika katika hiyo ibada. Hawa wafalme wa pili wanazungumza katika ufalme wao, wanasema watoto wa kiume na wa kike walikabidhiwa, walipitishwa katika moto. Maana yake walipitishwa katika madhabahu. Walipopitishwa katika madhabahu waligongewa mihuri, mihuri ambayo kila wakitoka inawatambulisha, kila wakitoka inawatambulisha. Wanasema na wakauza nafsi zao, nafsi zikauzwa. Maana yake njia zinafungwa, hakuna kustawi. Sasa wewe unapambana tu, Mungu nifanikishe katika hili. Alafu Mungu anauliza, yes, ni kweli unanijia mimi nikufanikishe, lakini usajili wako uko wapi? Mungu anadili na registration. Mungu anadili na usajili, umesajiliwa wapi? What if kama kwenu waga hamfanikiwi zaidi ya ulipofika wewe? What if kama wewe ndio mwisho hapo? Hakuna cha mno, hakuna cha ziada. What if? What if? What if kama kwenu hakuna success, hakuna kustawi? Kwa nini kwenu hakuna kustawi? Njia zimepigwa. Afu unakuta yule ambaye angalau sasa anamwangaza ndio mnagombana naye kila siku. Mkiota mnakabwa, mnamuota yeye. Mkiota hiki, mnaotwa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, kila mafanikio yalipo mahali, ni lazima kuna mmoja alithubutu juu ya madhabahu. Ni lazima kuna mmoja alithubutu, aidha kwa Mungu au kwa miungu. Wewe unafanya biashara, unaniambia mtumishi, biashara yangu niliweka wakfu. Na mimi nakuuliza, kabla ya kuweka wakfu ulitakiwa ujitafute kwanza, wewe usajili wa biashara au mafanikio uko wapi? Kwa Mungu au kwa miungu? Kama hawa walipitishwa katika moto, what do you expect? Listen, hauwezi ukapanda uyoga katika eneo ambalo tayari mahindi yamewekwa. Yaani shimo moja hilo hilo, haiwezekani. We cannot mix things like that way. Haiwezekani na wala haitakuja kuwezekana. God knows prosperity and success. God knows success needs prosperity. Mungu anajua kustawi kunahitaji njia, na ni lazima mioyo ihusike. Kinachofanikiwa cha kwanza ni moyo wa mtu, nafsi ya mtu, lakini nategemea imekabidhiwa wapi. Ndio maana kwenye maisha yako give God priority kwenye ibada. Puuzia vyote, usipuuzie ibada. Puuzia vyote, usipuuzie uhusiano wako na Mungu, kwa sababu katika hilo ndipo kuna kiwanda cha kuzalisha vitu, ndipo kuna kiwanda cha kutengeneza vitu. Ndio maana Daudi akasema, nimekukimbilia wewe Bwana ili nisiaibike milele, maana katika ibada nitaenda, katika ibada nitastawi, katika ibada utanifanikisha. Narudia tena napomaliza leo hii, usisahau neno hili. Kila aliyefanikiwa ana code zake mahali, ana password yake mahali. Nenda kwa wana wa dunia, wana wataalamu wa kutosha. Nenda, watu wanapiga dili, wakimaliza wanarudi kwa nani kwanza? Yaani kabla hawajavuruga hela wanaenda kuripoti wapi? Wanaenda kuripoti kwa nani? Sasa ona mcha Mungu, kuripoti kwa Mungu aga ni baadaye. Wacha Mungu. Wakati mwingine Mungu anasema no, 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 wacha nimpe hizi coin. Yaani wewe unaona ni hela kwako, Mungu anasema hizi ni coin. Wacha nimpe coin kwanza.
Nipime uchaji wake utabaki kuwa sawa sawa. Na kuna raha kufanikiwa katika Mungu. Katika kila familia, katika kila nyumba, katika kila mahali, hata vijijini, kuna icon ya boma moja ambayo inatakiwa ibebe picha halisi ya watu kufanikiwa ili wengine wafanikiwe. Inategemea ni madhabahu ipi iliachiliwa sadaka ya moto. Ibrahimu aliachilia sadaka ya moto, wakina Isaka wakaja wakafanikiwa zaidi. Huyu anaitwa hawa kwenye kitabu cha Wafalme wanazungumza juu ya moto wa kimadhabahu, kwamba watoto wa kike na wa kiume walienda wakakabidhiwa katika moto wa kimadhabahu. Na anapozungumza moto wa kimadhabahu anahusisha moyo kufungwa katika madhabahu. Unaweza ukafungwa moyo na ukafungwa nafsi ili tu usifanikiwe. Ndio maana kwenye maisha ukiwa hujafanikiwa hauwezi ukaona vita. Wakupinga una nini wewe? Ndio maana ukiona watu wanakaa kikao kwa ajili yako, msikatoe sadaka ya shukrani. Ukiona watu wanapoteza muda wao wanakujadili, jua wewe ni wa maana sana kuliko wao. If they can sit down and discuss about you. Dunia haimpigi mtu ambaye hana cha mno. Ndio maana kuna wengine wanajiona mbona mimi sijapiga hatua yoyote, lakini napitia vita. Kwa taarifa yako, una cha mno ndani kimefichwa. Yaani hata kama baiskeli hauna, hawawezi wakakushambulia hivi hivi. Ni wasaona kuna njia mbele yako ambayo Mungu atakufanikisha. Kwa hiyo kama umeiona njia mbele yako ambayo Mungu atakufanikisha, ni lazima washughulike na wewe, lazima washughulike na wewe. Ndio maana Mungu aliamua kumtoa mtu mmoja, mtu mmoja. Biblia inasema mbinguni pakaulizwa, ni mtume nani ili aende? Yesu, maandiko yanasema wote walikaa kimya. Si rahisi wewe kufanyika sadaka ya mafanikio. Wewe kuwa sadaka ya mafanikio si kitu rahisi. Ni rahisi watu wakapenda mafanikio yako, lakini njia yako lazima ibebe matengenezo makubwa ya kiibada, na hakuna kitu ambacho kina gharama kama matengenezo ya kiibada. Oh, ushawahi kuwaza kwenu walishainuaga ibada ya kwamba wanawake wasifanikiwe, alafu wewe ndani yako Mungu anakuambia ndakufanikisha kwenye njia. Mungu anapokuambia ni kitu kimoja, lakini unaweza ukafa ukiwa hujafanikiwa. Ni lazima urudi kwenye madhabahu, ushughulike na usajili. Wengi mmepokea neno mkalala, wengi mmepokea neno mkarelax. Let me tell you something. Once you hear the word, that is a seed of battle. That is a seed of transformation in your life. Unaposikia neno, hiyo ni mbegu ya vita juu ya lile neno lililoko kwenye maisha yako. Ndio nilikuwa Arusha. Kwa niko na praise and worship ya Arusha, afu tulikuwa tuko na healing missionaries. Nafanya maombezi ya hela ya watu wapelekewe na fedha. Nikasikia ndani yangu wale watu pale wana kitu, baraka zao, njia zao ziko katika kunitumikia mimi na kuimba mimi. Nikamwambia pandeni pale juu madhabahuni, praise and worship wote na healing missionary. Nikamwambia imbeni nyimbo hii. Niliwaambia tu imbeni nyimbo hii. Tazama ishi sasa utazame Yesu amenena mwenyewe, haleluya. Alafu kuna saa wanasema ni ujumbe. Okay, ngoja nenda mfano. Nani anaamini hapo mliokaa nyinyi hapo? Nani anaamini kabisa maisha yake piga huwa garagaza, kufanikishwa kwake kwenye mafanikio kuko kwenye uimbaji? Namtaka huyo mmoja aje hapo. Anayeamini kabisa, njoo hapo. Sisi tunaangalia kwamba usajili uko wapi?
Si ndio? Sasa nataka kila mmoja ataimba beti moja tu. Tazama. Sawa eh? Tazama. Si tunaangalia usajili wa mafanikio uko wapi? Tunaangalia usajili huko. Kwa anayeimba na mafanikio yake yako kwenye kuimba, lakini usajili hauko sawa. Maana yake huyu mtu anaishi kwenye ukame. Kwa atakapokuwa anaimba, nguvu za Mungu lazima zikamtoe kule ambako amesajiliwa arudishwe huku. Imba hiyo nyimbo. Beti moja.
Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
Tamka maneno haya nyuma yangu, shika maiki. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Hiki ni kipawa ndani yangu
Hiki ni kipawa ndani yangu Kilichobeba heshima.
kilichobeba heshima. Usajili wowote, usajili wowote ambao hauko sawa kwenye hiki kipawa, Mungu wa haki ashughulike, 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 ashughulike.
Usajili wowote, usajili wowote ambao hauko sawa kwenye hichi kipawa, Mungu wa haki ashughulike, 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 ashughulike.
Sema leo mimi natoka nikiwa limbuko katika nyumba ya baba yangu na katika nyumba ya mama yangu, ili nipate kuwa na uhuru, ili kipawa hiki kikainue wengine wengi katika nyumba yetu.
Leo ninatoka nikiwa limbuko katika nyumba ya baba yangu katika nyumba ya mama yangu, ili nipate kuwa na uhuru, ili kipawa hiki kikainue wengine wengi katika nyumba yetu.
Giza lolote lililoachiliwa katika kipawa,
Giza lolote lililoachiliwa katika kipawa, damu ya Yesu pukutisha.
damu ya Yesu huputisha. Funika tu macho yako, tafakari kwa Mungu. Mwingine apewe mic. Sio nataka waimbe. Imba na wewe kwa ufupi.
Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, kwa maisha ya daima.
Sogeze hapo. Tulia tu mpaka atakapomaliza wengine.
Amenena mwenyewe, haleluya, nitaishi nikitazama.
Tazama,
Tazama, ishi sasa,
ishi na vitambaa vyenu hivyo muache.
kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
Sema damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Usinyamaze katika boma la nyumba ya baba yangu.
Usinyamaze katika boma la nyumba ya baba yangu.
Usinyamaze katika boma la nyumba ya mama yangu.
Usinyamaze katika
Mpe mwingine, mpe mwingine. Kuna kitu nataka kijengeke na kuna kitu kinafanyika unapoimba wewe uliko huko. Endelea, mpe mwingine.
Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, tutaishi tukitazama.
Simama.
Amenena mwenyewe, haleluya, tutaishi tukitazama. Tazama, Tutaishi tukitazama.
Sema damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Nenda katika njia.
Nenda katika njia.
Najua nimebeba ibada.
Najua nimebeba ibada.
Na mimi ni chombo cha ibada.
Na mimi ni chombo cha ibada.
Katika nyumba yetu.
Katika nyumba yetu.
Hata kama ibada za namna hii hazijaruhusiwa, lakini mimi nikawe harama.
Hata kama ibada za namna hii hazijaruhusiwa, Lakini mimi nikawe alama.
Katika njia hii, katika njia hii, katika njia hii, katika njia hii, katika njia hii ya ibada,
Katika njia hii, katika njia hii, katika njia hii, katika njia hii, njia hii ya ibada,
ukombozi ukazaliwe.
Ukombozi ukazaliwe.
Ukombozi ukazaliwe.
Ukombozi ukazaliwe.
Mpe mwingine.
Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, utaishi ukitazama. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, ishi sasa, umtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukimtazama.
Sema damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Beba uwakili mwema.
Beba uwakili mwema.
Katika njia ambayo Mungu amekusudia.
Katika njia ambayo Mungu amekusudia.
Ya kwamba kipawa hiki cha uimbaji, ya kwamba mimi ni nyumba ya ibada, ikabadilishe maisha ya watu, na mimi nikafanikiwe kwayo, na mimi nikastawi kwayo, kwa damu ya Yesu.
Ya kwamba kipawa hiki cha uimbaji, ya kwamba mimi ni nyumba ya ibada, ikabadilishe maisha ya watu, na mimi nikafanikiwe kwayo, na mimi nikastawi kwayo, kwa damu ya Yesu.
Mpe mwingine maiki. Kwa nini nawaambia waimbe nyimbo hii? Yesu Kristo, yeye ndo amefanyika kuwa ujumbe juu ya maisha yetu. Ni yeye ambaye ilibidi afanyike ibada. Ni yeye ilibidi afanyike ibada ili akumbukwe yuko fulani mahali fulani, ili akumbukwe yuko fulani sehemu fulani, atakayeweza kutoka akaitumia tone la damu ya Yesu. Kwa hiyo Yesu amebeba ujumbe kwa ajili yetu. Kwa hiyo tunapoimba tazama, maana yake nataka ule ujumbe ulioko ndani ya moyo wako ambao njia imezuiliwa, njia iweze kufunguka ili uweze kuexperience prosperity, ili uweze kuexperience success in the mighty name of Jesus. Ngoja nimalize hawa wawili, shughuli ianze.
Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, utaishi ukitazama. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, ishi sasa, umtazame Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya.
Usimtoe mic, mwache mic tu. Mpe mic mwingine. Sema damu ya Yesu
Damu ya Yesu
iliyobeba ukombozi iende katika asili ya nyumbani kwetu,
iliyobeba ukombozi iende katika asili ya nyumbani kwetu, ikawafanikisha watumishi wa Mungu, haifanikishi watumishi wa Mungu katika njia ya kwetu iliyozuiliwa katika kipawa cha uimbaji.
ambayo haifanikishi watumishi wa Mungu, haifanikishi watumishi wa Mungu katika njia, njia ya kwetu iliyozuiliwa katika kipawa cha uimbaji, mimi nikawe lulu, nikawe nuru, na ruru ya watu kufanikiwa kupitia utumishi na kustawi, na kustawi.
Nikawe nuru na nuru ya watu kufanikiwa katika utumishi na kibali na kustawi.
Mpe maiki mwingine.
Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
Unajua kuna waimbaji wengi sana wamekaa huko ndani, lakini madhabahu hazitaki waimbe.
Tazama,
Na mimi huyu anavyoimba hapa, naita watu wenye vipawa vya uimbaji.
ishi sasa
Nguvu za Mungu ziwatoe huko. Uweza wa Baba uwatoe. Wale ambao wana nguvu katika kuimba na njia zao ziko kwenye kuimba.
kumtazama Yesu.
In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus.
Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, ishi sasa
In the mighty name of Jesus. Waliobeba utumishi ndani yao, waliobeba utumishi ndani yao, wale ambao njia za kufanikiwa zipo katika uimbaji, katika familia zao, katika familia zao.
kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya,
In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus.
utaishi ukitazama.
Naita vyombo vya sifa.
Ni ujumbe wa raha, haleluya,
Vyombo vya sifa ni vyombo vya ibada. Vyombo vya sifa ni vyombo vya ibada. Vyombo vya sifa ni vyombo vya ibada.
nawe shika rafiki yangu.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Vyombo vya sifa ni vyombo vya ibada. Vyombo vya sifa ni vyombo vya ibada.
Ni ujumbe wa amani, haleluya, utaishi ukitazama.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Not tuangalie life right now. Kuna watu ni vyombo vya ibada. Kuna watu ni vyombo vya ibada viliwekwa wakfu toka walipokuwa tumboni, na sauti waliopewa ni sauti ya uimbaji.
Tazama, ishi sasa
Sauti waliopewa ni sauti ya uimbaji.
kumtazama Yesu.
You devil, you devil, you devil, hear my voice, hear me, hear me, hear me.
Amenena mwenyewe, haleluya,
Come out, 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 come out.
utaishi ukitazama.
You devil, your time has already expired. Your time has already expired. Come out.
Tazama, ishi sasa kumtazama Yesu.
Ninaita vyombo vya ibada, vyombo vya ibada.
Amenena mwenyewe, haleluya,
Ninaita sauti za ibada, ninaita sauti za ibada, sauti za ibada. Under the influence of the voice of authority, under the influence of the voice of authority, I call the in the mighty name of Jesus.
utaishi ukitazama. Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wenye kuinena ni Mungu.
Kuna watu matumbo yao ya uzazi yamebeba uzao ambao una sauti yenye mamlaka katika uimbaji.
Ni ujumbe wa raha, haleluya,
Ninaita hayo matumbo ya uzazi.
wenye kuinena ni Mungu.
Wengine hataki zao za kuchelewa kuolewa, hataki zao ni kwa sababu matumbo yao ya uzazi yamebeba sauti, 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 yamebeba sauti.
Tazama, ishi sasa
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
kumtazama Yesu.
Mwanangu, sema damu ya Yesu.
Amen.
Sema damu ya Yesu.
Damu ya Yesu
Pita katika njia ya nyumba ya baba yangu.
kwenye nyumba ya baba yangu, nitoe kwenye kizaliwe.
Hiki kilichopo ndani yangu kizalishe njia ya mafanikio, kizalishe kustawi. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Mbe mwingine,
Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, tutaishi tukimtazama
watendakazi, msikae sehemu moja, mgawanyike.
Tutaishi tukimtazama.
Mungu akimweka mtu kuwa chombo cha ibada na akampa sauti ya kumwimbia, akampa sauti ya kuimbia, huyu mtu anakuwa ni daraja kubwa sana la ibada.
Tazama, ishi sasa,
Najua wako kwenye viti huko waliobeba sauti, waliobeba sauti, waliobeba sauti, waliobeba sauti.
umtazame
Today, today I'm here.
Yesu amenena mwenyewe.
Devil, hear my voice. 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 Go, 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 go.
Haleluya, tutaishi tukimtazama.
Toka, nenda. Leave my people. Leave them, leave them, leave them, leave them, leave them, leave them.
Tazama, ishi sasa,
Kuna mama hapa, mtoto wako ni chombo cha ibada na anasumbuliwa sana magonjwa.
umtazame Yesu
Kuna mama hapa, mtoto wako ni chombo cha ibada.
amenena mwenyewe.
Wana tuna kazi, muwe very sharp, muwe very sharp. Kuna mama hapa, mtoto wako ni chombo cha ibada na adui anakiwinda, na adui anakiwinda.
Haleluya, nitaishi nikimtazama.
Because you are here. Yeye yuko shule. Right now, right now, right now.
Ninatazama,
I set them free.
naishi sasa,
Nawaweka huru sasa, nawaweka huru sasa, nawaweka huru sasa, nawaweka huru sasa.
na mtazama Yesu amenena mwenyewe.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Haleluya, ninaishi nikimtazama. Natazama, ishi sasa,
Anaposema tazama, maana yake angalia mwelekeo ndio ule. Na orabasatara basataya.
umtazame Yesu
Na unapokaa kwenye mwelekeo lazima uione njia. Unapopita kwenye njia lazima ufanikiwe, lazima ufanikiwe, lazima ufanikiwe.
amenena mwenyewe, amesema mwenyewe, tutaishi tukimtazama.
Na ukishafanikiwa lazima ustawi, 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 lazima ustawi. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Amenena mwenyewe. Haleluya, tutaishi tukimtazama.
Sema damu ya Yesu, nenda katika njia yetu.
Damu ya Yesu,
Don't remove the mic.
nenda katika njia yetu.
Acha. Sema damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Ikiwa heshima yangu iko kwenye mic hii, kupitia sauti hii, sema miungu ya kwetu ijue leo, miungu ya kwetu ijue leo, miungu ya kwetu ijue leo, miungu ya kwetu ijue leo ya kwamba you are free, you are free, you are free, you are free. Hakuna kitu ambacho kinapigwa kama mtu Mungu akimweka kuwa chombo chake. Mtu akiwekwa na Mungu kuwa chombo chake alafu akashambuliwa, nyumba nzima haiwezi kufanikiwa wala haiwezi kustawi. Ilibidi Yesu akaachwe madhabahuni ili mauti. I don't know if you understand me. Sijui kama unanielewa. Ilibidi Yesu tunayemtazama na kumwangalia aende madhabahuni, afanyike aibu, afanyike fedheha, ili mimi na wewe siku kama ya leo damu yake ifanyike kuwa ibada isiyokuwa na mawaa, ili ujumbe ulioko ndani yetu utupitishe katika njia ya kufanikiwa na njia ya kustawi. Chukua mkono wako unaotumia kuandika, nyosha juu. Natamani niingie kwenye moyo wako, nikusemeshe unielewe. Close your two eyes. Kaa tu wima wima, hata mlioko nje. Nyosha tu mkono wako juu. I'm going to speak a very simple word. Naenda kutamka neno ambalo sio refu, lakini linaenda kubadilisha vitu hapa. Neno si refu, lakini linaenda kubadilisha record ya maisha ya watu.
Nyosha mkono wako unaotumia kuandika. Father, in the mighty name of Jesus, with the voice of authority, Lord, ninagusa hiyo mikono yao. Ninapogusa hiyo mikono Mungu, ninapogusa hiyo mikono ni ishara yako wewe kuigusa. Mungu, kila uliyemfanya kuwa chombo chako, ambaye yeye ndiyo sababu ya familia ipite kwenye njia ya mafanikio, yeye ambaye ndiyo sababu ya familia ivuke kwenye kustawi. Mungu, wanapoenda kuweka hiyo mikono kwenye vifua vyao, wanapoenda kuweka mikono kwenye moyo yao, sawa sawa na Zaburi 39:9 mstari wa 3, ya kwamba na mioyo ikafanyika kuwa moto. Mungu, siku hii ya leo, ni kwenye madhabahu zipi za miungu, ni kwenye madhabahu zipi za kiganga, ni kwenye madhabahu zipi za kichawi ambako mioyo yao ilikamatwa, ambako mioyo yao ilikamatwa wakati wao wamebeba icon ya mafanikio, wakati wao wamebeba kustawi, wamebeba kustawi, wamebeba kustawi, wamebeba kustawi. Nyosha huo mkono juu. Watendakazi, toeni hiyo mikono inayopata shida. Kuna nje naona watu 7 mikono inapata tabu sana, ninaiona katika ulimwengu wa roho. Father Lord, Father Lord, Father, in the mighty name of Jesus. Wakati Mungu ananiambia anza sasa kusema voice of authority, uliniambia kuna njia lazima zitengenezwe kwenye maisha ya watu, lazima wastawi. Baba, ninaomba sawa sawa na mikono yao walivyoinyosha. Father, if you send me today, set them free, my Lord. Set them free, set them free. Baba, sawa sawa na ulichoniagiza leo, kwenye hiyo mikono yao ninaweka moto, kwenye hiyo mikono yao ninaweka moto, kwenye hiyo mikono yao, kwenye hiyo mikono yao. Kuna watu watasikia hali ya kurushwa hapo walipoketi, kwenye hiyo mikono yao ninaweka moto. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Baba, wamenyosha hiyo mikono. Wamenyosha hiyo mikono, my Lord. Wamenyosha hiyo mikono. Kuna watu ni vyombo vya ibada. Kuna watu ni vyombo vya ibada. Ni madhabahu zikiwapitisha, familia zitafanikiwa, familia zitastawi, familia zitafanikiwa, familia zitastawi. Baba, nagusa hiyo mikono, gusa hiyo mikono, gusa hiyo mikono kabla hajaweka kwenye vifua vyao. Gusa hiyo mikono kabla hajaweka kwenye vifua vyao. Gusa hiyo mikono, gusa hiyo mikono, gusa hiyo mikono, my Lord. Gusa hiyo mikono, my Lord. Gusa hiyo mikono, gusa hiyo mikono. Kuna historia za nyumba zinabadilika leo. Kuna historia za maisha ya watu inabadilika leo. Kuna historia zinabadilishwa leo. Kuna historia zinabadilishwa leo. Nyosha tu mkono wako juu zaidi. Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. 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 Kuna kitu kinafanyika right now. Kabashata. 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 Weka huo mkono kwenye kifua chako sasa. Weka kwenye kifua. Close your eyes. Weka kwenye kifua. In the mighty name of Jesus. Where is your paradise? Iko wapi njia yako? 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 Unaituangalia kwa njia live. Ninauliza, iko wapi njia yako? Where is your way? Iko wapi njia yako? Where is your road? Iko wapi njia yako iliyobeba kufanikiwa kwako? Iliyobeba kufanikiwa kwako? Iliyobeba kufanikiwa kwako? Hiyo njia, hiyo njia, hiyo njia iachiliwe sasa. Madhabahu, madhabahu, madhabahu Za familia, madhabahu za uchawi, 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 uchawi wa njia panda, uchawi wa kupasua nazi, uchawi wa makombe, uchawi wa makombe. Achia, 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 achia vyombo vya Bwana, achia vyombo vya Bwana, in the mighty name of Jesus. Kuna watu naona kwenye mikono yao wameshika bendera za taifa ya Tanzania, na Mungu anasema, ninaona kuna watu wameshika bendera, badala ya kuzisimamisha zimelala, badala ya bendera kusimamishwa zimelala, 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 zimelala. Ninaona watu 13 wameshika bendera, badala ya kusimama zimelala. Mungu ananiambia hawa ni sauti katika nchi, hawa ni sauti katika nchi, lakini wamefungwa mahali, wamezuiliwa mahali, njia zimezuiliwa, njia zimezuiliwa. Ninasafisha hizo njia sasa, ninasafisha hizo njia sasa, ninasafisha hizo njia sasa, nasafisha hizo njia sasa, nasafisha hizo njia sasa. Naposema you are the voice, naposema wewe ni sauti, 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 Mungu anakudai sasa. Alikuweka wakfu lakini ukakimbiziwa mahali kwingine. Mungu anakudai sasa. Mungu anakutaka sasa. Wale wafanyabiashara waliozuiliwa kwenye njia, wale wafanyabiashara waliozuiliwa kwenye njia, walioondolewa kwenye njia, wale wafanyabiashara, wale wafanyabiashara, wale wafanyabiashara, wale wafanyabiashara waliobeba sauti ya kuleta bidhaa, ya kuleta wazo watakaloliweka na wengine kulifuata na kufanikiwa, na waitao vinara, na waitao vinara kwenye biashara waachiliwe sasa, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kuna watu kwao wanaume wote waliobeba njia za mafanikio wanakufa mapema, wanakufa mapema, wanakufa mapema, wanakufa mapema, wanakufa mapema, wanakufa mapema, wanakufa mapema. Hata wewe ukiolewa wa kwako atakufa mapema, atakufa mapema, atakufa mapema, atakufa mapema, atakufa mapema. We have to take out that spirit. Lazima tuiondoe hiyo roho sasa, lazima tuiondoe hiyo roho sasa, in the mighty name of Jesus. Hiyo njia iachiliwe in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna watu kazini kwako njia imewekewa zuio. Kuna watu kazini kwako ni njia imewekewa zuio. Wanajua ukipita kwenye hiyo njia utastawi. Kwa wanapambana sana na jina lako, wanapambana na jina lako, wanajua jina ndio nafsi yako, wanapambana sana. Lakini today in the mighty name of Jesus, kwa kuwa jina lako haliwezi kutoka nje ya herufi A mpaka Z, A mpaka Z, kwa kuwa jina lako haliwezi kutoka nje ya herufi A mpaka Z, haliwezi kutoka nje ya herufi Mpaka Z. I set you free. I set you free. Majina yaliyozuiliwa kwenye ofisi mbalimbali, majina yaliyozuiliwa, majina yaliyozuiliwa, barua zilizozuiliwa, kazi zilizozuiliwa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. What I know, nachojua lazima uondoke leo ukiwa umefanikiwa. Hiko ndicho nachokijua leo. Nachokijua lazima uondoke ukiwa umefanikiwa. Katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao njia zao za mafanikio wamewekewa hali ya vitu kuhailishwa, hali ya vitu kuhailishwa, hali ya vitu kuhailishwa, hali ya vitu kuhailishwa. In the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu Kristo, wale ambao kwenye njia zao za mafanikio wamewekewa hali ya vitu kuhailishwa, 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 hali ya vitu kuhailishwa. Naondoa hiyo hali ya vitu kuhailishwa, tabia ya vitu kuhailishwa, vitu ambavyo vimebeba mafanikio yako visihailishwe, visihailishwe. Hilo giza litoke sasa, hilo giza litoke sasa, hilo in the mighty name of Jesus. You cannot die poor while you have something. Hauwezi ukafa maskini wakati una kitu. Hauwezi ukafanyika kuwa punda wakati una kitu ndani. You have something. You have something. Na kazi yangu leo ni kulipua kilichopo ndani kipitishwe kwenye njia. Ni kulipua kilichopo ndani kipitishwe kwenye njia. Kulipua kilichopo ndani. Walioajiriwa na wafanyabiashara, walioajiri na walioajiriwa, waliobeba sauti ya taifa, sauti ya dunia, lakini njia zimeharibiwa. Njia ziachiliwe sasa, njia ziachiliwe sasa, njia ziachiliwe. Ulioko ndani, tafakari cha kwako kimekwama wapi? Ulioko ndani, tafakari cha kwako kimekwama wapi? My assignment ni kuchukua kilichopo ndani yako, kukireconcile na njia yako, kukipatanisha na njia yako. Hebu simama hapo ulipo. That is my biggest assignment today. Kasoro uliko mbele tu akae. Hakikisha ule mkono wako kwenye kifua chako. That is my biggest assignment today. Ni kupatanisha kilichopo ndani yako na njia yako. Poverty is not your portion. Umaskini si sehemu yako. Kukaa bila shughuli za kufanya si sehemu yako. Anatuambia kwenye Thesalonike, no, hatuwezi kukaa bila shughuli, kwa sababu sisi si wa kukosa, sisi ni wa kupata. Sisi si wa kusahaulika, sisi ni wa kukumbukwa. Tafakari tu, soon I'm going to speak a word. Muda si mrefu naenda kutamka neno. Just touch your heart. Mkono wa kushoto nyanyua juu. Muda si mrefu naenda kutamka neno. I'm not your biological father. I'm the spiritual leader. And any spiritual leader anayejua ofisi yake, Mungu humpa voice of authority. Mungu humpa sauti yenye mamlaka ili akomboe wengine. Sasa hata kama kwenye njia ya kwenu wazazi waliwakabidhi mahali ambako mlipigwa na moto, mlipigwa na moto, mlipigwa na moto na mafanikio yakafungwa, mimi nimetumwa kubadilisha leo. Nimetumwa to change your life. Nimetumwa nibadilishe your level. Nimetumwa nibadilishe your level. Umelia kwa muda mrefu, but today God has sent me. Mungu amenituma leo nibadilishe level yako.
Nibadilishe level yako. In the mighty name of Jesus. Kuna kitu unacho ndani yako, lazima nikipatanishe na njia yako ya mafanikio ili uweze kustawi. Popote wanakotumia kilichopo ndani yako, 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 alafu wewe ufanikiwi, wewe ufanikiwi. I set you free, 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 I set you free. Popote. Korikabasa. Kuna watu Mungu anateseka hapa. Kuna watu Mungu anateseka. Kuna watu Mungu anapitia aibu. Kuna watu Mungu anatumia fedheha. Kuna watu Mungu anapitia matukano. Kuna watu Mungu anapitia aibu kwa sababu tu hawana mafanikio, kwa sababu tu hawana mafanikio. Lakini ni kwa sababu kuna giza limewashikilia, ni kwa sababu kuna giza limewashikilia, kwa sababu kuna giza limewashikilia. Father, in the mighty name of Jesus, kila mwenye uwezo ndani yake ambao umezuiliwa usipite kwenye njia ya mafanikio. Kuna watu wameshikilia ili wasipitishwe kwenye njia ya mafanikio. Father, I pray right now, hao waliozuiliwa wasipite kwenye njia, hao waliozuiliwa wasipite kwenye njia, hao waliozuiliwa wasipite kwenye njia, hao waliozuiliwa wasipite kwenye njia. Na wakomboa sasa, na wakomboa sasa, na wakomboa sasa, na wakomboa, na wakomboa. Baba yangu, kuna watu wanateseka hapa, kuna watu wanaaibika hapa. Baba yangu uliye mbinguni, hear me my Lord, hear me my Father. Hear me my Father. Wengine Mungu anasema lini utapita kwangu? Wengine Mungu anasema lini utapita kwangu niokoe? Lini utapita kwangu niokoe? Yesu, where the power of the cross? Where the power of the cross? Iko wapi nguvu ya msalaba? Ikatarabasataya. Kwa nguvu ya msalaba, kwa nguvu ya msalaba, kwa nguvu ya msalaba. Namshika mtu mmoja, nimemkuta analia sana. Ni huyu hapa. Na huyu anakuwa ishara ya kila anayelia machozi muda huu. Father, in the mighty name of Jesus, kila aliaye machozi kwa sababu ya njia yake kuzuiliwa, kila aliaye machozi kwa sababu ya njia yake kufungwa, right now, right now, right now, right now, right now, I clean you away, I clean you away. Nasafisha hizo njia, nasafisha hizo njia, nasafisha hizo njia, nasafisha hizo njia, njia za mafanikio, njia za ongezeko la mshahara, njia za kupandishwa cheo, njia za kupandishwa cheo, njia za kupandishwa mshahara. I clean you away, I clean you away, I clean you away, I clean you away in the mighty name of Jesus. Who is holding you away? Nani ame hold you away? Nani ameshikilia? Nani amekamata? Nani amekamata? Nani amekamata njia yako? Nani amekamata njia yako? Nani amekamata njia yako? Kama ni roho ya mauti ndio Imeshikilia njia yako, I command the spirit of death. Ninaamuru roho ya mauti itoke kwenye njia, itoke kwenye njia. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti. Father, you always consider kilio cha mwenye haki. You always, my Lord, siku zote unaheshimu kilio cha mwenye haki. Father, today, my Lord, leo baba yangu, wale ambao njia zao zimezuiliwa, wanachopanda sio wanachokivuna, wanachokitengeneza sio wanachokishika, wanachokitafuta sicho wanachokipata. Father, I pray, Mungu naomba leo, in the mighty name of Jesus, how watoke, how watoke, how watoke, how watoke. Waliobadilishiwa njia, waliobadilishiwa njia, waliobadilishiwa njia, waliobadilishiwa njia na kurudisha kwenye njia yako. Waliobadilishiwa njia, waliobadilishiwa njia na kurudisha kwenye njia yako. Waliobadilishiwa njia, familia zilizobadilishiwa njia, ninawarudisha kwenye njia zenu sasa. Giza liondoke, giza liondoke, giza liondoke, giza liondoke, giza liondoke. Kuna familia wamebadilishiwa njia. Where you are, you cannot prosper. Where you are, you cannot prosper. Where you are, you cannot prosper. Ulipo huwezi kufanikiwa. Waliobadilishiwa njia, waliobadilishiwa njia warudishwe, warudishwe kwenye njia zao, warudishwe kwenye njia zao. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Wasiokuwa na kazi, pokea kazi yako. Wasiokuwa na kazi, receive your job. Pokea kazi yako, pokea kazi yako. Wasiokuwa na mishahara, pokea. Wasiokuwa na biashara, you are free, you are free, you are free, you are free, you are free. You are free, you are free, you are free, you are free. In the mighty name of Jesus. Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Sema popote walikobeba cha kwangu na wanakitumia hicho kufanikiwa, leo naita cha kwangu. Sema kiko wapi cha kwangu? Sema kiko wapi cha kwangu? Kiko wapi cha kwangu? Kiko wapi cha kwangu? Sema kiko wapi cha kwangu? Sema kiko wapi cha kwangu? Sema kiko wapi cha kwangu? Kiko wapi cha kwangu? Kiachiliwe leo, kirudi kwenye njia, kirudi kwenye njia, kirudi kwenye njia, kwa jina la Yesu. Sema hasara si fungu langu. Hasara si fungu langu. Hasara si fungu langu. Popote palipo na shilingi yangu yoyote ikafarakanishwa kwenye njia zangu, sema change change si za kwangu. Hii miguu yangu baada ya leo iongoze Katika njia ambazo zimebeba heri yangu, katika fedha, katika kufanikiwa, katika shughuli zote, katika shughuli zote, katika shughuli zote. Sema kila shughuli inayonihusu ndiyo nitakayoiendea, na ibebe baraka zangu za fedha, na ibebe fedha zangu. Sema imeandikwa, liko shimo la wachimbao fedha. Sema njia yangu kwenda kwenye hilo shimo, funguka sasa, funguka sasa, funguka sasa, funguka sasa, funguka sasa. Nami nabariki njia yako leo hii. Nami naibariki njia yako leo hii. Nami naibariki njia yako leo hii. Nami naibariki njia yako leo hii. Naibariki njia yako leo hii. Naibariki njia yako leo hii. Naibariki njia yako. Naibariki njia yako. Naibariki njia yako. Naibariki njia yako. Njia yako ika attract breakthrough. Njia yako ikavutia upenyo. Nenda uka experience upenyo. Nenda ka experience breakthrough. I speak breakthrough. Natamka breakthrough, breakthrough, breakthrough. Natamka upenyo, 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 upenyo. Waliokufukuza kwenye njia, after today wakakupokea katika njia. Waliokuondoa katika njia, after today wakaseme, tutapata wapi mtu kama huyu wa mfano wake? Popote ulikosaulika, jina lako lirudi kwao. Popote ulikoachanishwa, jina lako lirudi kwao. Popote ulikoondolewa, jina lako lirudi kwao. I speak the blessing of the Lord upon your name. Natamka baraka za mafanikio katika jina lako. Jina lako liitwe heri sasa. I change your status, I change your status. Nabadilisha hadhi yako, nabadilisha hadhi yako, nabadilisha hadhi yako. Receive the new title, receive the new title, receive the new title, new title, title mpya, title mpya. My prayer is very simple today. Baba, katika jina la Yesu, wanapoachilia sadaka hiyo madhabahuni, ibebe ishara ya kwamba hawatakosa, hawatakosa, hawatakosa fursa yoyote. Father, my prayer is very simple for them today, my Lord, before you, ya kwamba hawatakosa fursa yoyote ile inayopaswa kuja katika njia zao. Hata kama fursa iko katika hii dunia, wasikose fursa, wasikose fursa, wasikose fursa, wakaitwe heri, malango yao yakawe wazi, ukawape watu wa kila kabila, ukawape watu wa jamaa tofauti. Sadaka hii bebe neno hili ya kwamba they won't miss any opportunity. Hawatakosa fursa yoyote from today. Father, I pray ya kwamba wasikose fursa yoyote wanapotoka kwenye ibada hii, waka experience njia zao kuwa zimefunguka, watu wakawa celebrate, watu wakawashangilie. In the mighty name of Jesus. Pokea sadaka hii ya Bwana, pokea sadaka hii ya ibada, nafsi zao zifungamanishwe na neno hili ambalo nimelitamka ya kwamba njia zao za mafanikio umezifungua leo, na maba hawatakosa, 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 hawatakosa fursa yoyote. Baba, from today wakapokea simu ya kwamba wanahitajika mahali. From today, my Lord, baada ya leo wakapokea simu ya kwamba wao wanahitajika mahali. Baada ya leo wakapokea simu ya kwamba wao wamebarikiwa. Baada ya leo wakapokea simu ya kwamba wao wamevuka. Baada ya leo wakapokea email, wakapokea email, wakapokea email, wakapokea email, wakapate good news, taarifa njema. In the mighty name of Jesus. Amen.